Tuje kwako sasa, watu wameshazungumza na wewe tukusikilize. Ni kanuni gani iliyotumika, kanuni iliyotumika kuahirisha mechi
34-1-3.
inasema vipi?
Kama kuna dharura,
Kama kuna dharura.
kuna jambo la dharura, bodi ya ligi inaruhusiwa kuahirisha mechi.
Jambo la dharura ni jambo ambalo ni la namna gani?
Si kama hili lililotokea, kwa sioni kama kuna dharura hapo.
Hili la juzi
Yeah.
Hapo dharura ni ipi jemedari?
Mkanganyiko ambao umetokea kwa sababu ya hizo vurugu, Simba wanagoma, Young Africa inaonekana wamepeleka watu kuwazuia Simba kinyume na taratibu. Hao washasema sisi hatuchezi mechi. Wametumia kanuni kwa busara zao za kiuongozi, tusema kwa sababu tunaruhusiwa kuahirisha mechi. Yani wanapofikiria kuahirisha mechi, tunaahirisha kutumia kanuni gani? Kanuni ni hii hapa. Simple, ndio iliyotajwa.
na wako walikuwa sawa sawa,
Ya, kwangu mimi kwa mazingira yaliyokuwepo walikuwa sawa tu. Hakuwa na shida yoyote kwa sababu ukisoma taarifa yao inazungumzia pia usalama, kuna mambo yanayochunguzwa na mambo ambayo tena taarifa inatoka kwa afisa usalama. Hauwezi kudharau afisa usalama. Tunapokwenda kwenye mechi, kitu cha kwanza ni usalama wa wachezaji na mashabiki. Kwa kama kuna issue yoyote ya insecurity, ni very sensitive issue, na hakuna sehemu timu pinzani na kwenda kufanya mazoezi, watu wanaohusiana na timu nyingine wakaja kukuzuieni, alafu bado kukawa na security iko ya kutosha. Maana yake nyinyi complain yenu ni kwamba kuna insecurity, ndio maana tumefanywa vurugu.
lakini hao ni wenyeji wa uwanja.
Yes, ndio wenyeji pia wa mechi. Hauruhusu kufanyaje?
Wana haki kulinda uwanja.
Uwanja unalindwaje na wao yani? Hao unalinda nini? Wewe kwanza usipaswa kujiuliza, yani wewe hao unaoitwa mabouncer walikuwa wanafanya nini? Kazi yao nini wao?
Wao ndio wenye mechi, yani mechi ni ya kwao.
Yes, wao ndio wenye mechi, si Young Africa wao.
Ndio
Wanafanya nini kiwanjani? Mechi sababu ni kesho. Leo wanafanya nini?
wanalinda uwanja.
Hao wanalinda vipi?
Uwanja hauna walinzi.
Hauna walinzi pale. Siku zote siupo ule uwanja, hauna walinzi. Yaani wanalinda nini? Kwa sababu uwanja Simba wa kuingia ulikuwa umefungwa. Wao wanalindaje sasa? Wewe umewahi kwenda uwanja wa Taifa?
Saa ngapi?
Time yoyote ile mchana, wakati hakuna mechi.
Yes,
Wakati hakuna mechi, hakuna walinzi.
ndio wapo.
Sasa mabouncer wanatoka wapi? Si kuna walinzi pale wa Suma.
Lakini hao watu wapo miaka nenda rudi
Wapi? Kwenye nini?
kwenye hizi mechi za watani wa jadi. Hii ni mechi ya watani, hii ni dabi jemedari.
Juma, tunazungumzia miaka nenda rudi, tunazungumzia tukio lililotokea.
La juzi, maana yake sio watu wapya.
Walikwenda kufanya nini? Kwa sababu kuna walinzi pale, hakuna mechi, kuna walinzi.
Wanalinda watu wasiingie kufanya chochote uwanjani.
Kama nani? Kama nani?
Upande wa pili wanaweza kaingia pale. Si unajua hii ni mechi ya dabi.
Sasa unaona sasa? Hayo ndio matatizo mengine.
Ah, okay.
Haya mambo ya upande wa pili. Na ndio kinachozungumzwa ukiwasikiliza watu, ukisikiliza mitandaoni, oh, walikuja mabasi mengi, sio basi moja limebeba mashehe, sio kuna mbuzi, sio kuna nini.
Kulikuwa
Yote hii kwa sababu ya dhana ya ushirikina tu.
ulozi.
Hakuna kitu chochote. Ulozi ambao ni ujinga kabisa. Ndio kilichowasumbua. Wakicheza saa, kwa nini siku zote hawataki kufanya? Wakicheza saa moja wataloga. Hamna kitu chochote. Alafu unakuta watu kabisa unawategemea, wanakuambia, oh, mbona sisi tulivyocheza dabi ya kwanza hatukucheza mazoezi. Kanuni inataka we ufanye. Usipofanya haisemi kwamba unatakiwa kuhukumiwa. Yaani Juma, kwa mfano Simba wasingeenda.
Na usipofanya haikuzuii kutocheza pia. Sio kwamba hujafanya pia.
Twende taratibu. Iko hivi.
Ndio.
Kanuni inakuruhusu kufanya mazoezi. Haisemi wewe usipokuja kufanya mazoezi uchukuliwe hatua yoyote au ukalalamike kokote. Si ni wewe mwenyewe unaijua kanuni, unapaswa kufanya.
Ndio.
Bwana mimi siendi. Kwani Simba wangesema hawaendi, wanafanya mazoezi Bunju, wakaja kucheza mechi, kungekuwa na shida yoyote? Sawa.
Na wangeamua kwamba leo imeshindikana kesho tukacheze, kungekuwa na shida yoyote?
Wangeamua. Hawakuamua, wamezuiwa, ndio shida ilipo. Ambapo wewe upataki hapo.
Sio kwamba sipataki, tunajadiliana.
Ila kilichotokea ni kuzuiwa, sio maamuzi yao. Na hata ukisoma vizuri ndani ya Afrika wanasema Simba wakaamua kuto kufanya mazoezi. Yaani hawataki kwamba walizuiwa. Lakini ukisoma bodi wanasema hawa waliozuia mabouncer.
Upo?
Ndio.
Simba wakisema na wenyewe Simba wanasemaje? Tumezuiwa. Uongo.
Kweli.
Maki sio maneno yangu haya.
Ndio.
Sawa? Wakati gani watu wanasema inatakiwa kutolewa taarifa? Watu wanadai kwamba taarifa itatolewa kwenye PM
Yes.
ya kwamba tutakwenda kufanya mazoezi. Lakini je, watu wanajua kwamba pre-match meeting kikanuni inafanyika saa 4 asubuhi siku ya mechi? Watu wanajua hivyo? Watu wanajua saa 4 asubuhi siku ya mechi.
Huwa ni saa 4, ni saa 4 siku ya mechi.
Sawa?
Kumbe pre-match haihusiani na mambo ya mazoezi na mtoe taarifa huko, sio?
Sasa kama ndo unatakiwa useme kwenye pre-match meeting, hiyo inafanyika saa 4 asubuhi siku ya mechi, au unatoa saa ngapi? Unajua watu wanazungumza vitu ambavyo hawavijui. Totally mtu hakijui kitu, alafu utamkuta kwenye mtandao huko sehemu anahojiwa sio nani, anazungumza, unasema huyu anapata wapi hiki? Katika mazingira ambayo TFF itaamua itafanyika siku moja kabla, itafanyika mahali pengine kwenye hoteli wapi. Kanuni inataka kufanyika kwenye ofisi za TFF au za FA mkoa au sasa sehemu itakayopangwa, lakini kanuni ukisoma inataka saa 4 asubuhi siku ya mechi, na kanuni inazungumzia siku moja kabla pia kuwa na nini, kuwa na hii siku hizi wanafanya interview, sio?
Media obligations.
Yeah. Unaona watu wanaenda siku moja kabla.
Yeah.
Ni kanuni inataja watu wanaokuwepo kwenye PM pre-match meeting. Kanuni inataja watu, na ukipungua hivi, jamaa hajawahi kusikia, hamjawahi kuona maandiko ya TFF wakisema hao walikuja wamechelewa kwenye PM, wanatozwa faini au wanapewa onyo, walikuja wakiwa pungufu, kwa sababu kuna namba imetajwa.
Yeah.
Hauendi kwenye kile kikao cha kiufundi kama hujatajwa.
Na maana unachozungumza Jemedari pia unapingana na barua ya Yanga kwa sababu ukitazama barua ya Yanga paragrafu ya 4
Ukiangalia ile orodha
Ndio.
imeandika kwenye kikao hicho ambacho kilihudhuriwa na klabu ya Yanga na Simba, wasimamizi wa mchezo ikiwemo mratibu wa mchezo, afisa usalama wa mchezo, mtathmini waamuzi ya kamishna wa mchezo na watendaji wa bodi ya ligi kuu, si ndio?
Yes. Ndio. Wa waamuzi. Ndio. Kabisa.
Simba haikutoa taarifa ya kutaka kutumia uwanja wa Mkapa siku moja kabla ya mchezo husika. Kwaona wao Yanga walitarajia hiyo taarifa ingeweza kutoka kupitia hicho kikao cha maandalizi.
Ukienda kwenye mechi iwe ya kimataifa iwe
Kirafiki.
ya ndani hapa ya ligi, unaulizwa kama kabisa, anauliza mkienda kwenye kile kikao, timu gani mlipata muda wa kufanya mazoezi kwenye kiwanja cha mechi? You say no au hapana au yes. Basi tumepata au hatukupata. Hatukupata kwa nini? Hatukutaka kwenda au tulizuiwa kwa sababu ana note hivyo vitu kwa ajili ya hatua za baadaye.
Ukisikiliza na ukifuatilia pia kwenye hizi taarifa ambazo zimetoka kwa upande wa Yanga, ambao taarifa ya Simba inaeleza ya kwamba walizuiwa na mabaunsa.
Mimi yeah.
Manake ni kwamba ya Simba kuwepo na hizo taarifa za kwamba walizuiwa na mabaunsa ambao wanasemekana ni wa Yanga.
Taarifa ya nani hiyo?
Yanga manake ni kwamba walivyoona kwamba kanuni haijafuatwa, wao walichukua kanuni, walichukua sheria zao mkononi, kama ni kweli au mabaunsa walifanya hicho ambacho kinaelezwa. Manake ni kwamba wao walichukua sheria zao mkononi. Lakini pia ukija kwa upande wa Simba ambao baada ya kufanyiwa hicho ambacho wanaeleza hakikuwa sawasawa, na wao pia wakatoa taarifa ya kwamba hawatacheza huo mchezo, na wao pia wamechukua maamuzi yao wao wenyewe. Tunasema wamechukua sheria mkononi.
Ndio.
Kwani ilikuwa haiwezekani wao kila mmoja kabla ya kufanya alichokifanya akapeleka taarifa bodi ya ligi, afu bodi ya ligi ndio ikaamua?
Iko hivi. Kuna namna ya kuwasilisha malalamiko. Nayo ni kanuni. Uwasilishaji wa malalamiko ni kanuni. Umetoa mwongozo malalamiko na uwasilishaji kabla na baada ya mechi kuchezwa. Kila kitu kimeainishwa pale. Sawa? Na bahati nzuri pamoja na Simba kusema Namna ambavyo wanavyozungumza Simba, lakini ukweli ni kwamba waliwasilisha malalamiko kwa sababu waliandika malalamiko yote yapaswa kuandikiwa kwa kamisa wa mchezo. Yaliandikwa hata kama walipeleka taarifa wametoa usiku na wao walizuiwa usiku pia. Wakaandika malalamiko, na kwenye taarifa ya Simba ukiisoma sawa sawa, kamishina wa mchezo alifika,
Na kwenye taarifa pia imeeleza ya TPLB
kwamba alifika pale lakini alifika, mimi sizungumzie alikuwepo,
baadaye, lakini alifika baadaye, huo ndo ukweli.
Alifika si baada ya situation kuwa sio nzuri, alifika pale, si ndio?
ngumu,
Alipofika kamishina, si ndio alikuwa anatakiwa aseme? Aliposema bado watu walifanyaje? Walikaidi.
Kwamba kuna inasemekana walisema kuna maagizo
Au labda taarifa hii alikuwa wanataka waipate kutoka kwa nani?
Kutoka kwa nani sasa?
Ndio tunataka tumtafute meneja wa uwanja hapa tuambie maagizo yalitoka kwa nani.
Mimi nafikiri tuta beat around the bush, uta beat around the bush, utakwenda huku, utakwenda huku, utakwenda huku.
Zunguka.
Lakini hey, Simba walikuwa sawa sawa kwenda kufanya mazoezi kwenye kiwanja kile. Na niambie kitu chochote utakachotaka kuniambia, lakini ukweli ni hivi, watu wote wa viwanja wote wanafahamu umuhimu na uwepo wa kanuni inayotaka timu ngeni kufanya mazoezi siku moja kabla kwenye muda wa mchezo.
Kikanuni, lakini
Na wakati unaongea hivyo nimeambiwa pia
Jemedari, nilitaka kumuuliza kitu hapo hapo.
nimeambiwa hapo hapo.
Mwache ulize, mwache ulize.
Okay.
Nilitaka kumuuliza kitu hapo hapo.
Mpe nafasi aulize.
Ndio.
Uliza.
Una timu ya JKT.
Yes.
Huwa mnasafiri kwenda kucheza game. Kanuni inawataka ku train a day before. Huwa mnatoa taarifa au huwa mnafata kanuni inasema nini kwamba mnafika muda pasipo kutoa taarifa, pasipo ku communicate na mwendeshaji wa ligi?
Issue sio communicate na mwendeshaji wa ligi. Kuna sehemu watu wanakosea. Sawa. Hata sisi tunamiliki kiwanja. Timu inayokuja kufanya mazoezi ina communicate na sisi. Jamani, tunakuja kufanya mazoezi.
Kwa sababu uwanja ni wenu.
Communication ni tayari.
Yes, yes.
Uwanja ni wao, lakini kuna viwanja ambavyo pia vimilikiwi na hivi vilabu, yani sio vyenyewe, sio
Yeah.
Iko hivi hapo sasa nataka nitoe somo hapo.
Mwenyewe.
Ndio.
Huku kwenye uhalisia kiwanja hakimilikiwi na club. Kwenye club licensing kila timu isiyokuwa na kiwanja inaingia mkataba na mmiliki wa kiwanja. Mkataba ni kati ya klabu na mmiliki wa kiwanja ili uruhusiwe kupewa leseni.
Wa kiwanja.
Kwa sisi huku tunaotoa leseni tunajua wewe kiwanja chako Chamazi, kiwanja chako Taifa, kiwanja chako fulani, sawa? Kwa huku wewe ndio una hiki kiwanja huku, sawa? Ingawa kiuhalisia hiki sio kiwanja chako. Na ndio maana hata kwenye maeneo mengine yametoa hiyo loophole. Kwa ni nyinyi mnaoingia mikataba huko. Kwa sisi tunajua wewe kiwanja chako cha Taifa. Sawa?
Kwa hiyo hakuna namna yoyote Simba wangeshindwa kucommunicate. Kama hawakucommunicate na mwendeshaji, walitakiwa kucommunicate na mwenyeji wa mchezo ambaye ni Yanga, kwa sababu ndo alikuwa anamiliki uwanja.
Nimeongea na mtu mmoja wakati tunaingia hapa ambaye ni kamishna, akaniambia
Kwa hiyo kosa la Simba bado liko pale pale.
sawa Hans, tuko pamoja.
Aha, akakwambia.
Akaniambia msimamizi wa kituo ambaye mara nyingi wanakuwa ni makatibu wa FA mkoa
Katibu wa FA mkoa. Ndio. Yaani kama hapa DRFA.
ni mzee kaka yetu Msiru pale. Hawa ndio mara nyingi hata ukienda Mwanza huko utapokelewa na katibu, utawapa taarifa, na huyu ndo anatakiwa kuwapa taarifa
Yeah.
Kwenye kiwanja.
kwenye mwenye kiwanja kwamba mtu fulani atakuja
Sio wewe watakuja kucheza mazoezi wakati wao wa mazoezi.
muda fulani fulani mazoezi.
Simple.
Iko sawa hiyo?
Kwa hiyo kila unachozungumza unaona lazima kuwepo na communication.
Kwani
Aidha umewasiliana na meneja wa kiwanja au timu mwenyeji au umewasiliana na mwendeshaji.
Hansi, hakuna anayekataa kuhusu communication. Hayupo.
Hapo ndo ilikuwa point hapo.
Hakuna anayekataa kuhusu communication. Si wa bodi sio wameandika?
Yeah.
Si bodi hawajaandika hivyo.
Wameandika.
Tunachosema kwamba
Hakuna kanuni inayotaka wawasiliane. Hakuna.
Simba walikuwa na haki ya kwenda kwenye mechi kufanya mazoezi na wale mabaunsa hawakuwa na sababu ya kuwepo eneo hilo.
Hata mimi sijakataa kwenye hilo, nakubali kwamba Simba walifata kanuni, lakini kama nilivyozungumza mwanzo, vilabu vinatakiwa kufata kanuni, sheria na miongozo. Simba walifata kanuni, hawakufata mwongozo ambao ni communication.
Bouncer
You understand?
si ndio tunakubaliana
Kanuni inawataka kutrain a day before, si ndio?
Kwani mbona tunarudi pale pale?
Kanuni inawataka kutrain a day before, lakini mwongozo uliwataka kucommunicate aidha na timu mwenyeji, meneja wa uwanja au mwendeshaji, na Simba hawakucommunicate na yoyote. Kwa kosa la Simba liko hapo kwenye communication, na kosa la Yanga lipo kwa mabounce.
Asi ulipata muda na haya yote umeyazungumza. Tena unayarudia, umerudia tena na sisi tumekubali.
No, najaribu kuweka sababu unachozungumza hapo ni kama Simba hawakuwa na shida yoyote kwamba walifata kanuni.
Sasa
Lazima tuwaelezee watu kanuni ina mwongozo,
Lakini hakuna kanuni ya communication hapa, hakuna kanuni inayo haisemi.
kanuni imeishia pale kwamba
Ngoja. Katibu Misiru, habari za asubuhi.
Hello?
Habari za asubuhi katibu.
Safi, vipi Juma?
Salama kabisa katibu, tumekupigia simu, tuko kwenye kipindi Crown Sports Crown FM hivi sasa. Tumekupigia simu hapa, kuna jambo tunahitaji utusaidie, linatutatiza kidogo.
Jambo gani?
No, kwenye mechi iliyopita ambayo imeleta kidogo mkanganyiko, wewe ndio ulikuwa msimamizi wa kituo kama ilivyo kawaida, ni bila shaka iko hivyo, sio?
Ndio.
Na kwa utaratibu na tumeambiwa hapa kwamba timu mgeni ili awasiliane na watu kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi, muda wake wa mazoezi kikanuni, anayepaswa kutoa taarifa ni msimamizi wa kituo ambaye ni wewe. Sasa utusaidie ni kwamba je, kulikuwepo na mawasiliano na wenye uwanja kwamba Simba wataenda kufanya mazoezi muda fulani wa jioni kutoka kwako?
Kwanza asante, asante kwa kunipatia nafasi.
Ndio.
Lakini kulijibu swali lako, mimi nadhani mamlaka husika zimeshalitolea taarifa hilo jambo, kwa maana ya bodi ya ligi.
Ndio. Okay.
Wametoa taarifa rasmi ya kitu gani ambacho kimetokea na wametoa mwongozo au maelekezo ni nini ambacho kinafanyika, na taarifa zaidi kuhusiana na mchezo huo zitatolewa kwa mujibu wa taarifa hiyo.
Okay.
Sasa mimi nadhani tusirudi nyuma kuanza kuangalia nini kimetokea au nani kafanya nini.
Ndio.
Kubwa tujikite kwenye taarifa na maelekezo kutoka kwenye vyombo rasmi na vyombo vinavyohusika, kwa maana wao watatupa maelekezo ya kitu gani hasa kinafuata.
Tumekuelewa.
Na ukisoma vizuri ile taarifa, nadhani ile taarifa imeelekeza au imejielekeza kwamba uchunguzi bado unaendelea.
Ndio. Ndio.
Utakapokamilika taarifa rasmi itatolewa na maelekezo yatatolewa.
Okay.
Sasa maelekezo yoyote ambayo tutayatoa nje ya mwongozo huo, tutakuwa tunaharibu taratibu au pengine tutakuwa tunaharibu uchunguzi ambao unaendelea.
Tumekuelewa Misiru, lakini kwa uzoefu wako wa kuwa kwenye mpira, utoaji wa taarifa wa kwamba mtu fulani atakuja kufanya mazoezi inatolewa na timu kwenda kwa timu wenyeji ama msimamizi wa kituo ndo huwa anakuwa anatoa mawasiliano ya kila kinachoendelea hapa katikati?
Yani kwa maana gani? Yani unauliza kwa maana ipi?
Yani labda Pamba wametoka Mwanza wamekuja hapa Dar es Salaam na mechi na Simba ama na Yanga, na wewe ndo ukatibu na msimamizi wa kituo umewapokea, na kesho wanataka wakatrain kwenye uwanja, wanatakiwa kuwasiliana na wale ambao watacheza nao ama mwenye uwanja ama wewe ndo unatoa maelekezo ya kila kinachofanyika kwa yule mgeni?
Sasa unajua kwa mechi, kwa mfano unapozungumzia mchezo unaohusisha Pamba ni tofauti na mchezo wa timu kubwa hizi Simba na Yanga.
Ndio.
Kwenye taratibu hata za maandalizi za huu mchezo, utaona kwenye hii michezo mingine vile vikao vya maandalizi ya mchezo vinafanyika siku ile husika ya mchezo.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa huu mchezo mkubwa kile kikao cha maandalizi ya mchezo na vikao vingine vya maandalizi vinafanyika kabla ya siku husika ile ya mchezo.
Ndio.
Na kwa kawaida au kwa taratibu kwenye vile vikao vya maandalizi
Ndio.
nadhani ndo kunakuwa kuna taratibu zote na miongozo yote inatolewa, nini kinafanyika kwa utaratibu upi, kwa namna gani, kwa namna gani.
Okay. Kwa maana ya pre-match meeting, sio?
Lakini yes, lakini kama nilivyokuambia, hili ambalo tunalizungumza ni jambo ambalo lipo kwenye kanuni, ni jambo ambalo lipo kwenye sheria.
Okay.
Na hivi vikao tunavyovizungumza ni vikao vya kikanuni, ni vikao vya kisheria, na ndio maana nimekuambia kwamba ni vyema tusubiri miongozo ya mamlaka zinazohusika, kwa sababu tayari wameshatuelekeza kwamba kuna uchunguzi unaendelea na kuna taarifa itakuja itatolewa.
Ndio.
Sasa ni vyema tukabaki hapo ili tusije tukaharibu ambalo tayari limeshaanza.
Ndio. Okay, ndio, ndio.
Tuheshimu mamlaka na taratibu ambazo tayari wanaendelea kuzichukua, yapo ambayo tayari wameshayafanya. Tuwasubiri wakubwa wetu wakae, watupe maelekezo, watupe mwongozo na hatimaye watatupa majibu ya kitu gani hasa kilitokea. Mazungumzo yoyote ambayo tutayaongea pengine kwa namna moja au nyingine tunaweza tukaharibu ambalo tayari linafanyiwa kazi.
Asante katibu kwa mawasiliano na sisi hapa na maelezo yako mazuri kabisa. Kama tutakuhitaji tutakurudia.
Nashukuru sana Juma, asante.
Asante sana na umemsikia vizuri. Kumbe hizi mechi kubwa watu hiyo pre-match inafanyika one day before kutokana na ukubwa wa mechi.
Wa mechi.
Hizi zingine zinaweza zikafanyika siku sio kwa sababu hakuna mambo.
Wa mechi ya
Namtafuta Maona uwanja wa meneja wa uwanja wa Taifa, yeye nani alimpa maelekezo kutoka juu kwamba hao watu wasifanye mazoezi, na kama hakuwa na taarifa huwa anapokea taarifa kwenye mechi za Simba na Yanga kutoka kwa nani? Si ndio hivyo? Kwa sababu yeye uwanja huu umeanza kutumika siku nyingi, nani anampa taarifa? Endelea kutuandikia ujumbe wako na wewe, nani alikuwa na makosa. Lakini baada ya hapa tutarudi kwa wachambuzi hapa sasa
bado mjadala ni mrefu sana.
Sasa hatutoki, tunaomba pia timu jirani leo mtatuachia kidogo, lakini pia wizara tunawatafuta kwa sababu wao ndio wenye uwanja. Kamanda, Wizara ya Michezo, kiwanja ni cha serikali.
No. Sasa Juma, kwa wakati huo tayari Yanga ndo kakabidhiwa kiwanja.
Ndio timu mwenyeji.
Yaani Juma, yes, na kurudisha nyuma kwenye mechi ya Simba na Faxieni wakati viti vinavunjwa.
Lakini hawamiliki uwanja. Ndio.
Waliohukumiwa ni watu gani?
Simba.
Kwa nini?
Timu mwenyeji.
Timu mwenyeji.
Uwanja ulikuwa kwenye mikono yenu nyie. Sisi tutakuja kuwanyoa nyie.
Okay.
Yaani chochote kitakachotokea.
Failure to control the crowd.
Yes.
Yani Juma, kama tulivyobainisha kosa la Yanga na mabaunsa, hakuna namna yoyote tutakwepa kubainisha kosa la Simba kutofuata mwongozo wa kanuni.
Labda Juma, kitu kimoja ambacho
You see, hakuna sehemu yoyote tutakwepa kubainisha kosa la Simba kutofuata mwongozo. Hakuna sehemu yoyote Simba walitoa taarifa kwamba watatumia huo uwanja.
Hans,
Namalizia Jefu kwa sababu tulikuwa kidogo tuna mjadala kidogo na Jemedari hapa. Kwa hiyo kama kanuni inaelezea vile kwamba timu mwenyeji inabidi itumie uwanja kufanya mazoezi a day before, kuna mwongozo wake wa hiyo kanuni ambapo tunataka communication. Simba wa kufanya vile. Kwa hiyo kosa la Simba liko pale, kama ambavyo kuna kosa la Yanga kutumia mabounce, kosa la Simba
Juma,
Okay.
liko pale.
achana na simu. Mimi kuna kitu sielewi.
Okay.
Sawa.
Ndio.
Hansi hiyo ni mara zaidi ya 10 anazungumzia kitu hicho hicho.
No, unachotaka Jemedari,
Okay.
Shida ni nini kwani? Shida ni nini hapo?
Jemedari, shida ni moja. Unajua ni nini Juma?
Nani amesema kama Simba hawajakosea? Nani? Hebu nani amesema hivyo hapo?
Kwenye maelekezo yako wewe, kwenye maelezo nimesikia muda wote unashikilia Yanga na mabounce. Sijasikia sehemu ambapo una mention kosa la Simba. Badala yake umekuwa unasema Simba
Kwa
Kwa hiyo sasa
walikosewa kikanuni.
okay.
shida yako wewe nini sasa?
Jemedari anatakiwa aseme Simba walikosea, sio?
Kwa sababu mimi
Of course, kwa sababu walifanya makosa kutofuata mwongozo wa kanuni.
Sio lazima aseme walikosea, aseme walikosea au hawakukosea. Yani kuna namna anatakiwa azungumze.
Jeska, Jeska,
ni shida si
Labda mimi niongee kitu.
Jeska, Jeska, Jeska.
Ngoja, sawa, ngoja.
Labda niongee kitu. Kitu alichokizungumza Jemedari ni kabla hata mimi sijajibu swali lako. Alisema irudiwe taarifa.
Ndio.
Kosa sio la Simba tu. Na mamdogo akasoma taarifa upya.
Ndio.
Kwamba kosa sio la Simba, it means kuna kosa tayari kwa Simba.
Ndio.
Lakini
Alitaka kuonyesha kuna upande wa pili pia na wenyewe walikosea
kwenye
alafu kila mtu amepewa muda
ambao ni Yanga.
Ndio.
anazungumzia mambo. Mimi nimekaa kimya, ni mara ya 4 Hansi anazungumzia jambo hilo, Simba wamekosea.
Okay.
Mimi nakubali. Kwani mimi nimekataa kwamba Simba hawajakosea?
mimi kitu kimoja, kuna kitu kimoja, kuna kitu kimoja
Kuna sehemu nimesema Simba wamepatia tu.
Hujasema.
Nimesema sehemu Simba hawajakosea.
mimi
Sasa kama anza kusikia uliposema Simba amekosea, mwambie wamekosea kwenye nini?
Nimesema hivyo mimi. Kwa nini nimwambie? Kwa nini nimwambie?
sema wamekosea kwenye nini? Kwa sababu ameshikilia issue ya mabouncer.
Kwani tunabishana hapa?
twende taratibu bwana.
Kwani hapa tunabishana?
Hatubishani.
Twende taratibu.
Watanzania wanahitaji kujua.
Na hii hapa
Sawa.
Twende taratibu.
unajua hiki, unajua tunachokifanya hapa.
Ndio, ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Hiki ndio kinachowapa Simba na Yanga Nguvu hizo walizokuwa nazo.
Ndio.
Tumewajenga sisi wa Tanzania, tumevijenga hivi vilabu kuwa miungu watu, kuwa serikali ndogo. Wanahisi wanaweza wakafanya chochote kwenye mpira. Na ndio maana ni mtu akikaa hapa ananiambia oh, bodi ya ligi walikosea, sichukue huo msimamo wake. Sawa? Kwa sababu katika situation hiyo na busara waliotumia, ungetegemea wafanye nini? Nchi hii wamewahi Yanga wamewahi kugoma kwenda kwenye kucheza mechi, ikazungumzwa bungeni kwamba hayo sio kwa maslahi ya taifa. Yanga wakafutiwa adhabu. Simba imewahi kufanya vitu vingi vya hovyo, wamewahi kutoka kiwanjani Simba.
Na Yanga pia wamewahi kusogezewa muda wakatoka, ndio.
Yanga wamewahi kusogezewa muda. Leo si unasikia Yanga wanazungumza kuhusu, ukisikia hiyo nani yao, gharama sijui nini nini, ni vitu hivyo hivyo vilikuwepo 2021 na mechi wakagoma.
Ndio. Waliondoka.
What happened? Tena kwenye mechi ambayo leo wao wanataka pointi 3, hakukuwa na mtu wowote kiwanjani zaidi ya wao wenyewe. Pointi 3 zinatokaje? Sawa. Lakini kwenye mechi ambayo wao hawakuja, mamlaka zilikuwepo kiwanjani, zilitolewa pointi 3 au mechi ilirudiwa.
Ilirudiwa.
Sawa. Tumezijenga hizo timu kuwa hivyo zilivyo. Sawa. Mimi nafikiri hatuko hapa kushindana nani alikosea, nani hapa akukosea.
Sio kushindana, kuwaelekeza watu kosa liko wapi.
Tuko hapa kwa ajili hiyo.
Wajua mimi tatizo ni nini jemedali?
Ndio. Ngoja Hans, ngoja nitakupa nafasi, nitakupa nafasi.
Hapa tupo kila mmoja kuelezea alicho observe kwa utaratibu uliopo wa kanuni, taratibu, sheria, miongozo, si ndio?
Ndio. Alicho Ndio.
Wakati wangu wa kusema hicho sasa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na mimi sijasema temu yoyote Simba hawajakosea, sijasema hivyo. Sawa? Na mimi ndo nilikuwa mmoja wa watu walioweka miongozo ya kikanuni. Ukitaka kulalamika, kanuni inasemaje? Ukitaka ukigoma kwenda kwenye mechi, kanuni inasemaje? Sawa? Sio hapa mimi nimezungumza mpaka na viongozi wa Young Africa. Sawa?
Ndio.
Nikatoa msimamo wangu wakiwa wanataka kujua baadhi ya mambo yaliyoandikwa kwenye andiko lao la mwanzo, mimi nilikuwa naijua misimamo yao. Kwa sio kwamba hapa mimi nikoja kusema huyu amekosea, huyu hajakosea. No.
Kwani kuna tofauti gani kati ya hili lilotokea juzi na
Unajua
Labda Juma, tofauti ni ndogo sana.
lile la 2021 kamanda?
Tofauti ni ndogo sana. Lakini mimi hapa actually natofautiana na Hans kwenye kuamini kwamba Simba kama hawakutoa taarifa walikosea, lakini that's not the issue.
Ndio.
Mimi nina taarifa, tutafika.
kwa nini hapo hapo? Kwa nini?
Kwa sababu gani? If I'm to respond hapo hapo. Ndio maana nikauliza saa zile kwamba ni kama ilivyo kwenye harusi vile kwamba MC ana ratiba pale kwamba bana saa 3 utakuwa muda wa zawadi, saa 3:30 itakuwa muda wa wageni, saa 4 watu wanakwenda kula. Yani ni ratiba iko fixed. Sio mpaka upewe tena taarifa kwamba bwana wageni ndio wanakuja no, yani kila kitu kina flow kwamba bwana huu ndio muda wa wageni, je wapo? Kama wapo tuendelee na vitu vingine. Ndio ilivyo, ndio utaratibu ulivyo hivi.
Kwa hiyo kamanda, sasa wewe unaamini kwamba Simba wakukosea?
Sasa yes.
Unaamini hivyo?
Kwenye swala la taarifa.
Kuna mtu na mimi hapo ndo nilikuwa nasisitiza, ukisoma kanuni jinsi ilivyofupi hiyo kanuni ya 17 kifungu cha 45 inaitaka timu ngeni ku train a day before, lakini haijaelezea zaidi.
Kwenye swala la taarifa. Sasa twende
Namalizia kamanda,
Ngoja
taratibu.
ngoja kidogo nimalizie.
kamanda, ngoja malizie. Ngoja malize.
Hiyo si ushaisoma, utakuwa unarudia tena saa hizi.
Lakini kuna mwongozo wake.
Si ni kitu hicho hicho tu saa zote.
Ambao ni
Kila saa tunaambiwa kuna mwongozo.
Nisikilize basi Jeff.
Sasa shida ni nini hapo?
Nisikilize Jeff. Nisikilize, namjibu Jeff.
Ansi,
Jeff.
Namsikiliza Jeff.
Kila saa tunaambiwa hivi kuna mwongozo, kuna mwongozo, si
Ansi, Ansi, tangu
Jemedali,
ndio? Kila
tunaanza, tangu
Jemedali, Jemedali,
mtu anajua kama kuna mwongozo.
Mimi nina taarifa tofauti.
Jemedali. Jeff mwenyewe aamini kama amekosea Jemedali.
Mimi nina taarifa tofauti.
Watanzania wataka kujua Jemedali.
Hapana bwana. Hapana.
Ansi.
Jemedali, watu wataka kujua.
Okay.
Sio hivyo bwana.
Mimi nina
Sio hivyo bwana. Tunarudia kitu kimoja tu.
Of course ndo maana
taarifa tofauti.
Okay, Ansi,
ya kipindi, ndo maana ya kipindi.
No. To progress.
una kitu cha tofauti.
Ndo maana ya
Mimi
To progress.
kipindi.
nina taarifa tofauti.
Tuna kitu?
I have information kwamba pre-match meeting ya ile mechi ilifanyika.
Ndio.
Sawa, au kuna mtu ana taarifa tofauti? We agree kwamba pre-match meeting
Yes, tuko sawa, tuko sawa. Na hata Msiru amesema.
sawa.
Ndio.
Na I have information pia kwamba Kwenye pre-match meeting Simba walitoa taarifa kwamba watafanya mazoezi. Pre-match meeting ilifanyika Ijumaa saa 9 mchana.
Walimwambia nani? Walimwambia nani?
Kwani pre-match meeting, labda Jemedari mwenye uzoefu tusaidie, kwenye pre-match meeting ni kina nani wanahudhuria?
Timu zote mbili, wawakilishi wao na wanatajwa kikanuni. GC, match commissioner, watu wa TV wanakuwepo, FA mkoa inakuwepo,
Yeah.
Match commission.
waamuzi wanakuwepo, kamishna anakuwepo,
Yes.
Sasa kama Jeff,
waamuzi wanakuwepo.
Namaliza taarifa yangu, namaliza taarifa.
kama hiyo taarifa
Ngoja malize, ngoja malize.
Come.
kama hiyo taarifa ina maana Simba walitoa, tunajiuliza swali.
Yes.
Kwa nini wakati Simba wanafika uwanjani general coordinator hakuwepo, commissioner wa mchezo hakuwepo,
Hataki kuwepo, hataki kuwepo,
Kwani anatakiwa kuwepo
meneja hakuwa, no,
Na on top of
hataki kuwepo.
nisikilize.
Hao watu wote hataki kuwepo kwenye mazoezi,
that, uwepo wa hao watu hauwahusu Simba.
Meneja wa uwanja hakuwepo, Karimbo Imanda hakuwepo kwa ajili
Yani
hataki kuwepo,
ya waandishi wa habari.
hiyo haiwahusu Simba.
hataki kuwepo, hataki kuwepo,
Hiyo haiwahusu Simba. As long as kwenye pre-match meeting.
Sasa
hataki kuwepo Karim Boimanda kwenye mazoezi.
Lakini mimi naendelea na taarifa yangu once utatoa query yako.
come on.
Mimi naendelea na taarifa yangu. I also have information kwamba Simba walitakiwa waingie gharama kwa ajili ya mafuta ya generator uwanjani pale. And they did that. Unless labda chanzo changu kimepotea.
kwa ajili ya nini? Ya mazoezi hayo jioni.
Yeah.
Okay.
Sawa.
Walitakiwa kugharamikia hiyo nani?
Yes.
Iko
Okay.
Sawa.
chanzo tunataka tujue walimwambia nani.
Labda tuweke sawa. Ndio maana
Umemaliza bwana, muda wangu unajua hujaisha. Wewe umempigia mtu simu katikati ya mazungumzo yangu, umeibuka ukampigia mtu simu.
Sasa
huu ni muda wako, na ndio maana mimi nikamuuliza jemedari
Ndio maana mimi kila mtu akiingia na
basi
hapa.
zangu kimya,
hapa utazungumza.
Ndio maana nikamuuliza jemedari hapa kwamba je, kwenye pre-match meeting attendance wa pre-match meeting ni kina nani?
na unazungumza kikatibu kikanuni tu.
Ndio jibu la swali lako Hans kwamba taarifa hiyo alimpa nani? Waliohudhuria pre-match meeting. Sawa. Taarifa nyingine kutoka kwa chanzo changu nitakusomea hapa, kuna maana yake ni mkeka mrefu. Moja, ni wajibu wa kituo cha mchezo, timu mwenyeji na wasimamizi wa mchezo kuweka mazingira yote muhimu ya mchezo. Sawa. Mbili, ni wajibu kutolewa utaratibu wa mchezo kwa wahusika wote ambao unatolewa na wasimamizi wa mchezo. Tatu, kikao cha MCM. MCM ndo kitu gani?
Ndio kicho cho kikao cha mechi
Okay. Kikao cha MCM kikifanyika, kila kitu kuhusu mchezo kinakuwa kimeanza tokea hapo, ratiba za mchezo.
hicho hicho ndio kikao cha mechi, ndio
Sawa. Nne, training ground ni moja ya takwa la kikanuni.
Yeah.
Tano, iwapo kuna kitu ambacho kipo kinyume au ni kipya au kinapaswa kufanywa katika mchezo huo ambacho hakipo katika utaratibu wa kawaida wa mchezo, kinapaswa kutolewa taarifa na utaratibu wa kufuata katika kikao cha MCM. Umeelewa vizuri hapo? Kwamba iwapo kuna kitu ambacho kipo kinyume au ni kipya, ndio kitolewe taarifa.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sita, hakuna kanuni inayotaka timu ngeni itoe taarifa ya kutumia kitu chochote ambacho kipo katika utaratibu wa kikanuni au
Ambao kwa maana ambao unajulikana.
kitu kinafahamika.
kawaida wa mchezo. Ni kufuata countdown inayotolewa na wasimamizi tu. Kwa faida ya umma akiwemo Hans mwenyewe, naomba nirudie hii namba 6. Hakuna kanuni inayotaka timu ngeni itoe taarifa ya kutumia kitu chochote ambacho kipo katika utaratibu wa kikanuni au kawaida wa mchezo. Ni kufuata countdown inayotolewa na wasimamizi tu, na hii inategemeana pia na kanuni previous nilosoma namba 5 kwamba iwapo kuna kitu kipya au kipo kinyume na utaratibu ndio kitatolewa taarifa kwamba bwana, kuna kitu hiki cha tofauti, lakini vitu vingine vyote ambavyo inakwenda as everything goes constant kwa mujibu wa kanuni.
Vinajulikana.
Sawa. Saba, timu ngeni inapofika kituo cha mchezo inapaswa kutoa taarifa ya kufika kwao kwa mkuu wa kituo na msimamizi wa mchezo ili kupewa utaratibu ikiwemo kikao cha MCM. Ila baada ya kikao hawapaswi kutoa taarifa yoyote, maana maamuzi ya MCM ndiyo yanayofuatwa na kuzingatiwa, ikiwepo kufuata kanuni ipasavyo.
Rudia hapo samani kamanda.
Timu mgeni anapofika kituo cha mchezo anapaswa kutoa taarifa ya kufika kwao kwa mkuu wa kituo na msimamizi wa mchezo ili kupewa utaratibu ikiwemo kikao cha MCM. Ila baada ya kikao Yaani kikao kikishapita
Hakuna tena kuuliza, kila kitu kinafuata mtiririko wake.
kwa hiyo as long as kikao kimefanyika, you are under no obligation kudemand kupewa taarifa.
Kilishafanyika, ndio.
Ieleweke kabisa hiyo. Kwa hiyo Hans, jiondoe katika hii imani ya kuamini Simba kwa kutotoa tu taarifa kwamba wanakwenda uwanjani kufanya mazoezi.
Ilali na yeye alikubali mwanzo kwamba kwenye
Jemedari,
Walikosea.
kanuni,
kuna communication.
hiyo haiko kwenye kanuni.
Kwenye mwongozo.
Sasa tufuate mwongozo ama kanuni?
Guys, au
Kanuni na mwongozo.
Kanuni ndio kitu kikubwa.
nirudie kusoma.
Kanuni ndio kila kitu mzee.
Lakini kuna mwongozo.
Yani hakuna
Ukichomoka kwenye kanuni wanakukamata kwenye mwongozo.
Hakuna mwongozo.
kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho.
Sasa mbona kwenye hizi mbona kwenye
Hakuna mwongozo. Wewe jemedali mwenyewe mbona umekubali kwamba communication inahitajika?
Hakuna, uko wapi?
Kwenye kikao, ni kwenye kikao.
Kikao tu. Si mna communicate kwenye kikao, kwa mna communicate wapi?
Yani the only essential and final communication ni kwenye kikao.
Kikao tu, communication.
Kikao kikishapita pale, huwezi tena kusema unadai taarifa wakati
Communication.
Sasa
ushaambiwa watu watatumia uwanja kwa mazoezi.
na kamanda pamoja na Hans, ukisoma hata taarifa ya bodi hakuna sehemu walipoandika mwongozo, wameandika kwa mujibu wa kanuni.
kwenye kikao
Kanuni.
Watu hapo wanazungumzia kanuni tu.
Mwongozo ndo kitu gani?
sasa kwenye kikao kama hiyo communication haijafanyika inakuwaje? Kwenye hicho kikao
Yani kikao kinafanyikaje afu communication isifanyike?
ndo hiyo ya uwanja, hiyo ya uwanja.
Inawezekanaje hicho kitu? How is that possible?
Kwa sababu pia hata ukisoma
Au labda kwenye pre-match meeting huwa ni nini vinazungumzwa?
mfano
Yani how do you dare say kwamba eti kikao kimefanyika afu taarifa kutoka ndani ya kikao?
Inatoka wapi?
unaweza usitoe
How is that possible?
Inatoka wapi?
sehemu ya watu ambao walikuwa kwenye kikao hicho ni Yanga. Wao wenyewe wanasema hakukuwa na hiyo communication.
Yanga pia hawakubali kwamba kulikuwa na watu wao ambao wamefanya fujo.
Sasa
Hawajasema hata kwenye nani yao.
Yeah.
Unafikiri watakubali?
Kwenye barua kwenye
Ndio maana sasa kwenye kumention
Hans, why
Unafikiri watakubali?
kabisa
are
Watasemaje?
sasa kamanda
you so reliant kwa walichosema Yanga wakati taratibu zingine zimefuatwa
kamanda tulia
Sito.
lazima kwa sababu
pamoja na Hans. Jemedari, umeongea, umeleta hoja nzuri sana. Kwenye barua ya Yanga, Yanga hawajatambua kama kulikuwa na watu wao pale uwanjani.
Walikuwepo.
Haya ni makosa.
Lakini bodi ya ligi wanasemaje?
Kuna mabouncer na kuna baadhi
Tena wametambulika kwa sura.
Wanaoelezwa kwamba ni wa Yanga.
na kuna baadhi ya video ukiziona za hao
Si ndio?
Unawajua wale?
mabouncer wanazungumza kabisa.
Ndio.
Iko hivi kwenye mechi timu mbili zinapocheza.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kuna kitu kwenye kanuni, kuna udhibiti na adhabu. Sawa? Kuna udhibiti wa viongozi, makocha, vilabu, sijui ukisoma kila mtu, lakini kuna wakati vilabu vinaadhibiwa kwa kutumia kanuni ya udhibiti wa mashabiki na udhibiti wa vilabu.
Ndio.
How do you know kwamba huyu ni mshabiki wa timu fulani? Simply tukio lililofanyika na reaction ya hao watu itakupa tu ishara kwamba hawa wako upande upi.
Yeah.
Umeelewa? Wanatumia CAF, wanatumia FIFA and everybody. Unaelewa?
Ndio.
So when Simba na Yanga wanapocheza hivi, ni mashabiki wa Simba watakao kwenda kuizuia Simba isifanye mazoezi au mashabiki wa Yanga?
Wa Yanga.
Simple as that. Sawa? Kwa inapotokea ni hivyo. Yanga inaenda kufanya mazoezi, hakuna mashabiki wa Yanga watakwenda kuizuia timu yao, watakwenda kuisupport tu.
Timu yao.
Watakaozuia au watakaorusha mawe, watakaofanya kitu chochote, asa automatically wanatoka Simba. That's it. Sawa? Kwa sababu tunavyoweka hivi, tunavyotengeneza hivi vitu pia ni watu wenye maarifa, sio watu wa ovyo tu. Sasa tunaposema kwamba hawa ni wa sehemu fulani, based on that.
Yanga walitoa nani wapi kupeleka timu wakati tayari bodi ya ligi imeshatoa taarifa kwamba mechi hakuna?
Sawa? Kaka mimi ndo, alafu sasa ukitaka kujua sisi tuna matatizo. Si meneja wa kiwanja alisema hakuwa na taarifa. Si ndio? Meneja huyo huyo anaweza kuambia watu kwamba hakuwa na taarifa, mechi haikuwepo. Public notice imetoka au board na wenyewe hawako communicate na kiwanja.
na meneja ya uwanja?
Hawako communicate kwa sababu ungetegemea mechi hakuna, all gates are closed. Si ndio?
Lakini mpaka mashabiki walifunguliwa.
Si hakuna mechi. Hakuna mechi. Hakuna mechi imetolewa mchana, hakuna mechi. Watu wamekwenda kwenye mechi saa 1 na wameingia kiwanjani. How?
kwa sababu hawakukubaliana na barua ya bodi.
Unaingiaje? Nani? Yaani nani akubali?
Wao hawakukubaliana nao, wao walihisi wana haki.
Nani? Wao ni nani? Wao ni nani sasa? Mimi nazungumzia kiwanja. Kiwanja kinapaswa kuwa notified kwamba hakuna mechi.
Fungwa. Hakuna mechi.
Kama hakuna mechi, gates are
Kiwanja kinakuwaje wazi?
Inafungwa.
closed. Kwisha.
Yaani
Umeelewa vizuri? Yaani unaonaje? Yaani mimi wala si walaumu Young Africa.
Watu wa uwanja, watu wa namna gani?
Aliwafungulia uwanja.
Kwa sababu wewe unafanya kazi na nani?
Si mwenye uwanja ni Yanga bado kwenye siku hiyo.
Mechi hakuna sasa.
Kaka.
Si kuna meneja wa uwanja, kuna
Yaani haki ya kumiliki tena uwanja imekuwa
Mbona
msimamizi wa uwanja.
yako.
Meneja wa uwanja si yupo?
jana yake hapa mmetoka kuniambia kwa sababu Yanga amemiliki uwanja wameshiriki kuzuia Simba wasifanye mazoezi.
Hans Juma, Juma,
Kufika kesho yake bodi ya ligi
Hicho ni
Juma,
wanatoa taarifa.
vitu viwili tofauti.
taarifa imetoka, hakuna mechi.
Ndio.
Uwanja ni mali yako kwenye nini?
Unanielewa?
Na mechi hakuna.
Unanielewa?
Yani wewe umiliki wako
Yaani hiyo mechi ambayo wewe unamilikia uwanja haipo.
Haipo.
Umiliki wako nikutolee mfano mwepesi Juma, kwamba wewe siku unaoa, si kuna ukumbi mnalipia pale.
Wewe unakuta nini?
Sasa taarifa imetoka kwamba pengine kwenye ule ukumbi pembeni hapa huwa wanauza bia, lakini taarifa imetoka kwa bwana harusi kapata shinikizo la damu, hakuna harusi.
Hakuna shughuli.
Kwa hiyo wale watu wanaokunywa bia pembeni wasinywe kwa sababu kulikuwa na harusi.
Kaka, mimi ni kitu cha ajabu nilichokiona hicho. Sawa. Alafu ukitaka kuomba, ukitaka kupewa alama tatu,
Wanahitaji alama tatu.
timu iko hivi, kuna utaratibu.
Ndio.
Mnaenda kiwanjani, sawa? Mkifika kiwanjani mnakuta mamlaka zote zipo. Waamuzi wapo, GC yupo, kamishna yupo, askari wapo, yani kila kitu kipo.
Taratibu zote zimefuatwa.
Mnaingia kiwanjani, timu nyingine haijafika, nyinyi mnafanya warm up, mnakaguliwa, waamuzi wako wameshafanya warm up, mnasubiri dakika 30. Sawa? Inapigwa filimbi tie tie, mpira umefanyaje?
Umeisha.
Umeisha.
Wala huombi hizo alama tatu.
Unapewa.
Unaletewa tu.
Kwa hizo alama tatu Yanga hawezi kuzipata.
Na nani anampa hizo alama?
Unapataje? Kikao halali kimekaa kimeamua mechi hakuna. Wewe unaenda kiwanjani kufanya nini?
Hawezi kwenda sehemu mamlaka nyingine ya juu.
Kufanya nini?
Kufanya nini?
Kufanya nini?
Si mechi haipo na tunaahirisha kikanuni.
Yaani kufanya nini?
Au kwenda kusalimia watu.
Mimi nasikiliza watu watalipwa sijui watapewa sijui kasi. Yaani watu hawajui taratibu.
Ya nini?
Mimi napata tabu kidogo kwamba tunapaka viongozi hawajui taratibu, unajua. Sawa, watu ukisoma hiyo nani ya Yanga wanasema hawana imani na nini?
Na kamati na wametaja majina.
Na kamati ya uendeshaji wa ligi. Ngoja basi. Wanataka TFF ifute hiyo kamati. Mimi nimeshangaa, nilikuwa na chat na mtu nikamwambia mimi nashangaa. Kumbe hamjui kwamba kamati hii inaundwa na mwenyekiti wa bodi ya ligi. Yaani TFF wanafuta nini sasa? Wanafuta kitu ambacho hawakiundi.
Lakini bodi iko chini yao.
Iko hivi, bodi inajiendesha kwenye mambo mengi. Kwa mfano, watu kwanza watakiwa ujue bodi ni vilabu.
Yeah.
Sawa? Bodi ni vilabu.
Vilabu.
Na kila kiongozi kwenye bodi ameingia kutokana na utaratibu wa bodi. Kamati ya masaa 72 inazungumzwa pale, au kamati ya uendeshaji iko kikanuni, itakaa miaka 2 kabla ya kubadilishwa. Anayeteua wajumbe ni mwenyekiti wa bodi. Mwenyekiti wa bodi anapatikanaje? Vilabu vya ligi kuu vinamchagua mwenyekiti wa bodi kwenye mkutano mkuu wa bodi.
Lakini kamati inaweza ikavunjwa na mwenyekiti wa bodi ambaye ndiye aliwateua.
Na nani? Yes. Yes.
Ndio hapa sasa Yanga wanaelekeza,
Wanaiomba TFF ambayo sio kamati yake. Kamati ya uendeshaji wa ligi sio kamati ya TFF, ni kamati ya ligi.
na kamati ya uendeshaji ilikuwa na uwezo wa kukaa kuamua ule mchezo kabla mchezo kuchezwa. Nimeona pia hiyo anasema.
Ndio, soma tu kanuni ya 12. Simple kabisa. Inakaa wakati wowote ukikuwa na jambo, inakaa baada ya mchezo, kabla ya mchezo, kukiwa na jambo la kidharura. Imekaa kwa sababu kulikuwa na dharura. Simple tu. Kulikuwa na dharura.
Nilitaka kushangaa kwa sababu hii kamati ndio inaombwa wakati mwingine tuahirishieni mechi,
Ndio hii wanahairishaje? Kwa sababu wanaruhusiwa pia kukaa kwa kukutana physically na kukaa online wanaruhusiwa.
wanasogeza mbele, wanafanya. Hiyo nilishangaa
Sawa.
Juma,
pia.
Kamati hii watu wanajilazimisha vitu ambavyo havipo.
utakumbuka. Juma,
Hakuna mtu anaweza kukupa wewe alama tatu katika mchezo wa namna hiyo. Kwa hiyo mechi imeahirishwa Dodoma na Simba, Simba waende kiwanjani, sisi tunataka alama tatu.
tunataka alama tatu.
Anakupa nani? Na mamlaka zimesema kwamba mechi hakuna.
Sasa Yanga wamesema wachezi hii mechi anza.
Ushanielewa?
Mechi yoyote hawachezi na Simba wamemaliza mwaka huu.
Na
Huu msimu. Wako sahihi?
kwa sababu wao wanaamini wana haki, lakini kama ambavyo tumeona bodi imeahirisha mchezo, na walichokifanya bodi ni kupunguza madhara zaidi.
Ndio.
Kwa sababu kama bodi wangekwenda straight kuwapa Yanga alama 3 wakampoka Simba alama 15, umeona? Afu baada ya uchunguzi wakaja kubaini labda Yanga ndo alikuwa na tatizo, Simba hana tatizo, watasababisha matatizo makubwa sana kwenye hii nchi. Kwa hiyo wao walichokifanya bodi, wamekopi na kupaste kitu ambacho kimewahi kufanyika Egypt kwenye dabi ya Zamalek na Al Ahly msimu uliopita. Baada ya Zamalek kugoma, bodi ilisimamisha, iliahirisha ile game. Baada ya uchunguzi mchezo ukapangiwa tarehe, kwa sababu ukishafanya uchunguzi utabaini nani alikuwa anakosa na nani hakuwa anakosa. Leo tumetaja mabodyguard wa Yanga waliwazuia Simba, tunaliona ni kosa liko pale. Simba walifata kanuni lakini hawakufata mwongozo wa kanuni, kutotoa taarifa ni kosa liko pale. Kuna watu wanatuambia kwamba sijui ni taarifa ambazo ziko mtaani na mitandaoni kwamba sijui basi moja lilikuwa limebeba timu B, sijui basi jingine lilikuwa limebeba wazee. Hiyo yote bodi ya ligi wanataka kufanya uchunguzi kubaini kama kweli ni wachezaji wa Simba walikuwepo kwenye basi, je, hao wazee walikuwa wanaenda kufanya nini? Kwa hiyo walichokifanya bodi.
Lakini sasa swali langu hapa Hans, swali langu achana na wazee. Swali langu la msingi hapa. Yanga wamesema hawachezi mechi tena. Wako sahihi? Na kama wako sahihi ama hawako sahihi, unaweza kutusaidia kwenye hili? Na wameshasema wachezi na bodi wanasema wanatangaza tena siku ya kuchezwa mechi.
Ndo nilikuwa naelezea Juma. Iko hivi, wao Yanga wanaamini hawana kosa lolote, ndio maana wanasema
Nini mtazamo wako wewe?
Sasa unisikilize Juma, ushaniuliza, subiri nikujibu. Wao Yanga wanaamini kwamba hawana kosa lolote, ndio maana leo wanatoka front wanasema hawatocheza mechi, lakini bodi ya ligi imeahirisha game,
itapanga
kwanza ifanye uchunguzi. Kwa kwenye uchunguzi utakaofanyika, bodi itabaini fulani alikuwa na kosa au hakuwa na kosa. Sasa baada ya uchunguzi, bodi ina visu viwili. Kisu cha kwanza, ikibaini Simba walikuwa wana shida, Yanga hawakuwa na shida, ina uwezo wa kumpoka Simba alama 15 ikampa Yanga.
Asi mechi imeahirishwa, utapangiwa tarehe nyingine.
Nisikilize basi.
Si wamesema wao watapanga.
Nisikilize basi. Kamoni, umeniuliza. Subiri nijibu nimalize, and then uendelee.
Okay.
Bodi ina huo msumeno, baada ya kufanya uchunguzi ina uwezo wa kumpa Yanga alama 3 na kumpoka Simba alama 15. Lakini pia ina uwezo wa kupanga tarehe nyingine ya mchezo baada ya uchunguzi
Na ambayo ndo walisema
Ambayo wamesema wao.
kukamilika.
hiyo unayosema ya kukata kwenye kisu cha pili, hiyo bodi hawajasema. Bodi wamesema kabisa uchunguzi, lakini wakamaliza kwa kusema watapangia
Lakini bodi wamesema wanafanya uchunguzi.
Pangiwa tarehe nyingine.
tarehe. Kwa hiyo hata uchunguzi wowote wa bodi hautakuwa na kitu kingine zaidi ya kuipangia tarehe nyingine.
Sasa lakini bodi wana hiyo power.
Sawa, sasa twende kwenye kupanga tarehe.
Yaani hiyo power wanayo.
Lakini kwa mujibu wa maelezo ya taarifa tuishi kwenye watapangiwa tarehe nyingine.
Nyingine.
Sasa
Huo uchunguzi pengine utakuja na adhabu nyingine kama kuna makosa ambayo hayatahusiana na kupangiwa kwa
Nyingine, yes. Kosa ama faini na nini watapanga.
Ndo nilikuwa naenda extra zaidi, ukiachana na kile ambacho waliandika.
tarehe nyingine.
Nilikuwa najaribu kuwafungua watu kwamba bodi wana hayo mamlaka. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana bodi wakakaa chini wakafanya uchunguzi, wakabaini Yanga alikuwa na shida na Simba ana shida, wakaamuru mechi ipangiwe siku nyingine.
Sasa hebu tubaki kwenye hilo.
Au wakabaini Simba alikuwa na shida na akagomea mchezo, wakamlima adhabu ya alama 15, wakampa Yanga alama 3.
Akakatwa alama 15
Hiyo hawa wanayo.
wanayo. Hebu tubaki sasa kwenye hii ambao waliandika kwenye barua yao kwamba watapanga je, Yanga wakacheze mechi ama wasicheze?
Tarehe nyingine.
Achana na wao kuamini kama wako sahihi. Wakigomea kama wao wamesema wamemaliza mechi, wako sawa sawa ama wakacheze ikipangiwa tarehe? Ndio swali langu.
Sasa mimi hiyo siwezi kujua kwa sababu viongozi wa Yanga wao ndo wanajua zaidi ni nini watafanya. Baada ya uchunguzi kukamilika, watapewa taarifa kwamba bodi imejiridhisha na hichi na hichi, mnatakiwa kucheza.
Okay.
Wao wataangalia kwamba tucheze au tusicheze. Hiyo mimi siwezi kujua kwa sababu sipo Yanga.
Naam.
Kamanda, bodi ya ligi kivyovyote watapanga tarehe ya kuchezwa mechi kama ambavyo imewahi kutokea nyuma na ndio lilichoahidi.
Naam. Yeah. Ndio alichoahidi, ndio alichoahidi.
Yanga wamesema wamemaliza mechi.
Yeah, nao wameahidi.
Wameahidi hivyo. Nini mtazamo wako kwenye hili? Yanga wakacheze mechi ikipangwa ama Wasibaki na msimamo wao.
Unaniuliza mtazamo wangu au unaniuliza nikupe prediction ya nini kitatokea?
Ndio usinipe
Mtazamo wako.
Yote naweza
Wewe sema chochote.
Mpe mpaka prediction.
Mimi mtazamo wangu nadhani mechi watacheza tu kwa sababu unajua hii nchi wapo watu ambao wana mamlaka ya juu kuliko Simba na Yanga.
Ah, okay.
Wapo watu ambao wako juu ya vitu ambao, kwa sababu unajua at the end of the day vita ama upinzani wa Simba na Yanga haupaswi kutuharibia sifa ya mpira wetu kama nchi.
Yeah.
Sawa. Jumamosi kulikuwa na watu na mategemeo makubwa ya kuona dabi na hawakuiona, na sisi kama mashabiki tunataka kuiona dabi, na naamini watu walioko juu they'll see to it kwamba tutaona dabi. Kwa hiyo hata hiyo kauli ya kwamba sisi hatutocheza tutarudi pale pale tu kwenye, kuna msemo maarufu sana ambao Jemedari huwa anaupenda kwamba maskini hana kiapo. Itachezwa dabi, tupo hapa.
Kabisa. Kabisa.
Evansi, nani analipa gharama za huu mchezo?
Yaani anayetakiwa kulipa gharama.
Kwa sababu kuna watu wamekuja, watu walishanunua tiketi, kuna maandalizi, mechi imeahirishwa, nani anatakiwa kulipa gharama?
No, kabla Evans hajajibu, nadhani unless labda nimeona kitu ambacho sio sahihi na mtanisaidia, lakini nimeona mahali ya ndugu yangu Boimanda amenukuliwa akisema kwamba watu watakuwa refunded ticket kwa mujibu wa kadi, sijui kadi zile.
Ndio. Ndio.
Ngoja kwanza, mwache tu ajibu. Mwache.
Mimi nataka kujua tu kwenye mchezo ambao ulikuwa na hizo za kupishana pishana, anayekuja usiku aliyekuja mapema, tiketi nani aligharamia gharama zote za mchezo kama ilivyokuwa?
Ilibaki hawa jamaa Ncard, watu smart sana. Tiketi zile zile zilizokatwa ndo zile zile zilikuja kutumika kwenye mchezo mwingine, na ndio hicho hicho kitakwenda kufanyika kwenye mchezo huu.
Basi. Naamini yes, mwenyewe naamini
Tiketi walizokata kwenye ile 2021 si hawakutumia, watu wakabaki na tiketi zao.
Ndio.
Mechi ilivyopangwa walitumia tiketi zile zile, hakukuwa na tiketi zingine na watu waliingia.
zile zile, kwa sababu huwezi tena kulipisha watu.